Tunahitaji utulivu ili tuweze kula na kunywa mezani pako. Asante Bwana Yesu kwa kujifunua kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa. Roho Mtakatifu endelea kusema naye. Roho Mtakatifu endelea kumheshimisha. Roho Mtakatifu endelea kumpaka mafuta mabichi. Umesema kazi ya mafuta ni kuleta hatua mpya. Baba, kila mmoja mpake mafuta ya kulielewa neno, na hili neno likafanyike kuwa msaada kwenye maisha yake. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, na kila mmoja aseme amina. Amen. Andaa daftari lako, tutakwenda kujifunza kwa muda huu mchache. Tutakwenda kujifunza neno la Mungu ili liweze kukusaidia. Kuna vitu muhimu unapaswa uvielewe ili uweze kwenda. Vitu muhimu sana, vitu muhimu sana. Kichwa cha somo kinasema kuwa na amani. Yes. Kichwa cha somo kinasema kuwa na amani. Naomba uandike, tuko nje ya muda. Kuwa na amani. Kichwa cha somo kinasema kuwa na amani. Kuwa na nini? Na amani. Kichwa cha somo kinasema Kuwa na amani.
Kuwa na amani. Amen.
Watu wengi hawana amani. Watu wengi wamepungukiwa amani. Wana mali lakini hawana amani. Wana fedha lakini hawana amani. Wana kazi lakini hawana amani. Wana ndoa lakini hawana amani. Nisikilize vizuri, hili somo litakusaidia. Nisikilize vizuri. Sio kwa nini Mungu amenipa hili somo. Alikuwa amenipa somo linasema uwezo wa mwanamke. Na usiku mzima nimelilia kuomba uwezo wa mwanamke, uwezo wa mwanamke, uwezo wa mwanamke. Akasema mwanamke ni mlinzi, mwanamke ni msaidizi, mwanamke ni kiongozi. Akanipa hilo somo nikaendelea nalo. Lakini ilipofika asubuhi nimeamka kuomba saa 10, 11 mpaka 12, akanibadilishia ujumbe. Yule binti anahangaika na nini? Huyo binti anahangaika na nini? Angalieni watu wengine wanahangaika na nini? Ndio hiyo nakufundisha uwe na amani. Uwe na nini? Ukiwa ibadani kuwa na amani. Nadhani anaangalia si watoto wako wapi, si huyu yuko wapi. Yaani unakuta uko kanisani lakini huna amani. Uko kanisani huna utulivu. Uko kanisani hauna unyenyekevu. Hauna amani. Pengine ukiingia kanisani zima hata hiyo simu inaweza ikakunyima amani. Sema amina. Hebu unaweza ukapokea taarifa ambayo itakunyima amani siku nzima. Unaweza ukaja kanisani lakini huna amani. Mtu akikuangalia hivi hauna amani. Na shetani anajua leo huyu mtu anaweza akabarikiwa, anaweza akapokea, anaweza akaona, anaweza akavuka. Kwa hiyo atakachokuletea atakunyima amani. Hata ibadani hautapata utulivu. Hata ibadani hautakaa. Utakaa moyo unakaa, mara unatoka, mara unaenda kutafuta maji, mara unaenda chooni. Hiyo ni mpango wa shetani. Yaani shetani hana shida mtu akiingia kanisani akaomba akasifu, ila ana shida na mtu kuingia kanisani akatulia akasikiliza neno. Sema amina. Yaani shetani ana vita. Ndio maana makanisa mengine mchungaji akishasimama milango inafungwa. Kwa sababu gani? Watu hawana utulivu. Shetani anajua atawatoa kwenye utulivu, atawatoa kwenye amani. Kwa sababu anajua ile amani ndio itamvusha, ile somo ndio itamvusha. Mafundisho ndio yanavusha mtu, sio maombi. Na mtu ananielewa? Ukitaka uvuke lazima uwe na wingi wa neno. Lazima ujifunze. Ndio maana shetani akitaka kunyongelea mbali, ataficha walimu wako. Ataficha walimu wako kwa kukufundisha neno. Ndio maana unaweza ukaenda sehemu kubwa ukakuta ambapo watu wamejaa kama utitiri, ni wale pokea, naona gari, naona hiki, naona hiki, matamko, lakini sio mafundisho. Ninapokufundisha hapa, ninakuza kiwango chako cha ufahamu. Kuna mtu ananielewa? Ufahamu wako unatiwa nuru.
Shida kutulia kujifunza. Ndio maana wanafunzi wanaotulia darasani, wale wanafunzi hata uwaroge namna gani, wataombewa, watakaa kwenye nafasi yao. Lakini mwanafunzi anaingia darasani, mara mwalimu ametoka, mara ameingia chooni, wengine mpaka wanaenda kujificha chooni wakati mwalimu yuko anafundisha darasani. Ni miungu, ni mizimu, haitakuacha mpaka ukae darasani ujifunze. Wanasema kwao hakuna madaktari, kwao hakuna mainjinia, kwao hakuna wasomi. Huyu anasoma kuwa nani? Kwa hiyo ile roho utasikia tu inakupeleka wewe, unaona unaenda, sio wewe, ni roho. Roho inakuvaa kama vazi. Ikishakuvaa ile roho, unaona unaenda kama msukule, unaenda tu, unakimbia tu darasani. Ukimwona mwalimu unajificha. Ni nini? Ile roho inasema huyu kwao hakuna wasomi, huyu anasoma kama nani? Kwa unashinda, unahangaika, ikifika saa ya kutoka shule unarudi kama ulisoma, kumbe hujasoma. Na kanisani ni vile vile. Anasema kwao hakuna aliyeokoka, kwao hakuna aliyeokoka, kwao hakuna aliyetumika, kwao hakuna aliyekuwa anaenda kanisani. Na huyu anaenda kanisani kama nani? Mwambie jirani yako, usije kanisani kuongeza namba. Usije kanisani ili uonekane na mchungaji. Nenda kanisani kwa maana unamjua Mungu. Sema amina kubwa. Nenda kanisani kwa maana unampenda Mungu. Kumbuka ile neno tuliloanza nalo, Methali 8:17 anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Heshima na utajiri iko kwangu, tena utajiri huo. Alao, watu wote wanaenda kanisani, lakini kuna wanaoweka bidii. Ndio maana anasema kuna walioweka bidii kwa jambo lolote, weka bidii. Ndio maana saa ya neno funga simu, saa ya neno acha kuhangaika na maji nje, acha kuhangaika sijui na njaa. Sikiliza neno likuvushe. Aliyetoa ushuhuda anasema mimi nilitembea na lile neno ulilolitoa la unabii la mwezi wa 7, ilikuwa Isaya 62. Anasema sitanyamaza wala sitatulia. Halo, Mungu atusaidie. Ndio maana shetani ana vita na watu wanaoenda kanisani, anawanyima Biblia. Anasema utaenda kanisani lakini utaenda kama mtalii. Hata ukibeba Biblia unaificha isionekane. Kwa nini unamficha Yesu wako? Anasema ukinionea haya na mimi nitakuonea haya. Anasema sina radhi na mtu anayefanya kazi yangu kwa ulegevu. Kwa hiyo Mungu hataki ulegevu. Hata ukiwa kanisani, mwambie Mungu, mimi sitaki ulegevu. Hakikisha nguo zako na lala umeandaa. Hakikisha na viatu unajua viko wapi. Hakikisha na Biblia yako iko wapi. Hakikisha ulale umejiandaa na uombee nafsi yako isibadilishwe. Unaweza ukawa hapa, dili ikaingia kwenye simu. Uko wapi? Tunakutafuta. Kuna dili hapa, kuna mtu ana kama milioni 20, tunahitaji kitu fulani. Ghafla unatoka kama unaenda kukojoa, kumbe ndio unaenda kukutana na kaburi lako. Mungu atusaidie. Kile kitu unachokipa muda mrefu ndicho ulichokigeuza amekuwa Mungu wako. Hello. Nimekwambia kichwa cha somo kinasemaje? Mwangalie jirani yako, mwambie usije ukaniondolea amani yangu. Mwambie, mkondolee macho, nimekuruhusu. Mwambie usiniondolee amani yangu. Na mimi kuna kitu kilitaka kuniondolea amani, lakini ngoja kisinitoe kwenye uwepo wangu. Mbaya sana. Yaani sekunde, dakika, masaa. Dakika 90 na ngapi? Angalia mpira. 99. 90 ni hatari. Unaweza ukawa chochote wakati. Ndio maana angalia amani yako ipo. Kama haipo, mwambie Mungu naomba amani. Kwa nini Mungu amenipa huu ujumbe? Kwa nini Mungu amenipa huu ujumbe? Wamama kesho mna sherehe, kesho kutwa. Angalia una amani kwenye hiyo sherehe. Siku ya wamama una amani. Hebu nione Mikono ya wamama, mbona mmepungua? Kuna jambo, mbona wamama mnapungua? Mwambie jirani yako uwe na amani, acha uoga. Haleluya. Yaani wamama, angalia hawa wababa wote hawa, siku yenu watawasindikiza nyuma. Sasa niambie, rafiki yako, mume wako, mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa anakusindikiza, alafu wewe mama uonekane. Inabidi sijui akae kwenye nafasi yako, alafu Mungu anamuuliza mwanamke yuko wapi? Ndio ilikuwa somo hapo. Mwambie jirani yako uwe na amani, we mama. Acha kuwaza ulichoambiwa. Mwambie mchele upo. Mwambie nyama ipo. Mwambie maharage yapo. Mwambie keki ipo. Kila kitu kipo. Mwambie na nondo ipo. Amen. Ubarikiwe Bwana. Hebu pigeni makofi, ameanza kuashiria. Yes. Ndio. Sasa siku ya wamama hiyo iwepo na filimbi na zeze na nini, tutamtukuza Yesu. Wamama ni jeshi kubwa. Sema wamama ni jeshi kubwa. Wakina Esther, wakina Anna, wakina Debora, wakina Magdalena, wakina Susan. Wapo wamama hapa. Wakina Dorcas, wapo wamama, sema tupo. Ambia wababa tunawapenda. Tunaomba siku hiyo mtusindikize. Kwa hiyo wababa watakuwa wageni rasmi, wamama ndio watakao wahudumia. Safi kabisa. Nimeangalia kule kwenye banda kuna kuku zimeanza kuongezeka. Halafu mgeni wetu tunampokea siku ya Jumatano. Amesema sije Alhamisi, nakuja Jumatano na atamia, Alhamisi na atamia, Ijumaa tunaanza semina. Wangapi wanasema tutakuwepo? Haleluya! Kwa mama na mabinti. Unajua mama akielewa, binti akielewa, baba hapati shida. Kinachompa shida baba ni mama kutoelewa nafasi yake ni ipi. Kinachompa shida huyu baba ni binti kuelewa nafasi yake ni ipi. Asipoelewa nafasi yake kama binti, asipoelewa nafasi yake kama mama, huyu baba atakuwa anakonda kila siku. Hata ukimpa chochote unachotaka kumpa. Halo? Yaani kama hujaelewa nafasi yako, huyu baba ataendelea kuteseka. Lakini ukielewa nafasi yako, huyu baba atapata shida. Kuna mtu ananielewa? Ndio maana Mungu ametuandalia semina kubwa, na mhubiri anatoka Morogoro anakuja hapa kuwafundisha wamama, na siku ya Jumapili kuanzia saa 8 wamama watakuwa hapa. Tutaona waombaji, tutaona vipaji maalum, tutaona wale waliokaa kwenye magoti ya Yesu wakamtunza, wote tutawaona hapa. Mbona pressure imeshuka? Sema amina. Mwambie hujali mazoezi nini? Basi leo baada ya ibada naomba ukae kidogo. Amen. Mwambie jirani yako kichwa cha somo, kuwa na amani. Inawezekana kuna wamama walikuwa hawana amani, sasa Mungu akanipa huu ujumbe. Inawezekana kuna wababa hawana amani, wanasema siku hii hatutakuja tena. Nyie ndio muwe kipaumbele. Andaa maji kule hapo, kuni zipo, ni sherehe yetu wamama. Kumshawishi siku hiyo utapata upako wa kumshawishi. Vipeperushi viko hapa. Tukimaliza tunaenda kona ya dampo, tunagawa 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 kila mara. Kuna watu wana neema ya kuzaa. Amina. Usiwe mama ambaye umefunguliwa alafu ukakimbia. Wakina Mariamu walikaa Magdalena, wakina Susan walitolewa mapepo 7, lakini walikaa kwa Yesu. Mwambie jirani yako, kaa kwa Yesu. Kwa Yesu kuna uzuri.
Amen. Nini maana ya kuwa na amani? Kuwa na amani ni nini? Kuwa na amani ni kuwa huru. Ambie jirani yako ni kuwa huru. Je, wewe una uhuru? Kuwa na amani. Kuwa na nini? Na amani. Nini maana ya kuwa na amani? Kuwa na amani ni kuwa huru ndani ya nafsi yako, bila kujali mazingira, bila kujali hali yoyote, iwe nzuri au mbaya. Umeandika eh? Au nimeenda haraka haraka? Natamani uandike. Natamani uandike. Amani. Kichwa cha somo kinasema kuwa na amani. Kuna watu wengi hawana amani. Mungu akanifundisha hili somo. Maana yake kama amenifundisha mimi, maana yake amekufundisha wewe. Kuna watu wameajiriwa hata kwenye makampuni hawana amani na mabosi wao. Kuna watu wako makanisani hawana amani hata na watumishi wenzao, hawana amani hata na mshirika mwenzake. Ndio maana anaweza akataka kukupa mkono, baadaye anabadilisha. Kwa nini unabadilisha jamani? Yaani anataka kukupa mkono, baadaye anapitisha hivi, anapitisha. Wengine hana amani, anasema sasa siku ya wamama mimi itakuwaje? Nakwambia watu wote tuwe na amani. Sema ni kuwa huru. Kuwa na amani ni kuwa huru. Hata siku ya wamama njoo ukiwa huru, tena uje kwa kushangilia, uje kwa kufurahi, uje kwa kurukaruka. Kuwa na amani, kuwa huru. Usidhibitiwe na vitu vyovyote, usizuiliwe na mazingira, usizuiliwe na hizo sauti. Kuna sauti unazisikia zinapiga kelele ndani yako, jaribu kuzidhibiti. Sema nyie, kelele inafunga. Halo, wangapi wamemaliza kuandika? Nataka ujue kuwa na amani ni nini. Nimekwambia kuwa na amani ni kuwa huru ndani ya nafsi. Juzi nilikuwa nafungua watu kuhusu nafsi. Nafsi ni moyo wako. Nafsi yako ikiwezwa, kila kitu kimewezwa. Nafsi yako ikifungwa, kila kitu kimefungwa. Nafsi yako ikipigwa, kila kitu kimepigwa. Nafsi yako ikifunguliwa, kila kitu kimefunguliwa. Adui anatafuta nafsi na Mungu anatafuta nafsi. Ndio maana chunga sana nafsi yako ikishafungwa, chochote kinafungwa. Na hiyo, na wakati nafungua watu niliwafundisha, kuna watu wanaondoa amani ndani ya mtu. Kama ni baba anaondoa amani ndani ya mke wake, alafu baadaye anaenda anamnunulia kuku, anamletea, anamwambia kula. Anafikiri hiyo kuku ndio itarudisha nafsi yake. Mwingine anaenda ananunua kitenge kizuri, anamwambia mke wangu, kitenge hicho hapo. Bado kinachokula ni nafsi. Ndio maana unaweza ukaandaa chakula kizuri ukakiweka hapo, ghafla unataka kula, unasikia moyo unakataa, sijisikii kula, mimi sijisikii kabisa. Yaani ukilazimisha haiwezekani. Kwa hiyo kinachokula ni nini? Ni nafsi. Nafsi ikifunga, kila kitu kimefunga. Yaani nafsi haiponywi na vyakula. Nimesema. Na nafsi haiponywi na zawadi. Tafuta mahusiano kwanza wewe na Mungu. Tafuta mahusiano kwanza wewe na rafiki yako. Tafuta mahusiano mazuri wewe na mwenzi wako. Tutafundishwa kwenye semina wa mama. Kuna vitu mtajua vikubwa sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo nafsi yako bila kujali mazingira, bila kujali hali hiyo yote, iwe mbaya au nzuri. Nimesemaje? Kuwa na amani ni kuwa huru. Nataka unielewe vizuri. Kama unaandika, andika. Kama inakaa kwenye kichwani, weka kichwani. Kama unaweka kwenye kibao cha moyo wako, weka. Kuwa na amani ni kuwa huru ndani ya nafsi yako, bila kujali mazingira, bila kujali hali yoyote, iwe nzuri au mbaya. Nafsi yako haina mahangaiko.
Nafsi yako inakuwa haina mahangaiko. Sasa utagundua ni jinsi gani binti yangu hapo nafsi yake ilikuwa na mahangaiko. Mwanangu, ulikuwa unahangaika na nini? Nafsi yako isiwe na mahangaiko. Ndio maana ya kuwa huru. Kuwa huru ni nafsi yako isiwe na mahangaiko. Nafsi ikiwa na mahangaiko inamnyima Mungu utendaji. Nimesemaje? Inamnyima Mungu utendaji, kwa sababu Mungu anatenda na nafsi ambayo iko huru. Halo, nimesemaje? Mara nyingi huwa mnaona hapa tunaanza na miracle, tunaanza na upako. Haleluya. Mungu anatembea kwanza kusafisha nafsi za watu. Mungu anatangulia kwanza kukupa kile ambacho Mungu amekikusudia saa hiyo hiyo. Bwana Yesu atusaidie. Kuwa huru ni kukata. Kuwa huru. Nani anakufundisha kuwa huru? Kwa sababu watu wengi hawana amani. Watu wengi hawana amani. Watu wengi hawana amani. Inawezekana watu wako kanisani lakini hawana amani. Na kanisani ndio sehemu ya amani. Hata kama umegombana kule, ukija hapo unakuta amani. Hata kama umedhulumiwa, ukija hapo unakuta amani. Bwana Yesu atusaidie. Hata kama kuna mtu amekukwaza, cha kwanza ukikanyaga kwenye mlango wa kanisa pale kwenye geti, amani inakuvaa kama vazi. Sema Bwana Yesu, naomba nafsi yangu ivaliwe na amani. Naomba nafsi yangu ivaliwe na amani katika jina la Yesu. Amen. Pointi nyingine, kuwa huru ni katika mazingira yoyote. Kuwa huru ni katika mazingira yoyote. Sasa wewe utaangalia ni mazingira yapi. Kuna mazingira ukiwepo hauko huru. Kuna mahali nilienda, nilipofika kwenye yale mazingira nikakosa kuwa huru. Yaani nasikia moyo wangu unahangaika, nasikia moyo wangu unaambia nenda, ondoka hapa, ondoka hapa, ondoka hapa. Naambia Mungu kuna nini? Ondoka, ondoka. Na hiyo sauti nilipoisikia ondoka, nikaondoka. Nilipoondoka ghafla nimeenda, nilipotoka hivi nikawa huru. Baada ya miezi miwili kama mitatu, mmoja akaniambia, mtumishi, kuna mahali siku moja ulienda nilikuona. Akasema pale sehemu sio salama. Sema pale sio salama. Nikasema ndio maana tulipewa mwaliko. Tulikuwa na mwaliko, si tulikuwa na tamasha hapa, baadaye na wale watu wakatupa mwaliko. Tukaenda mahali. Kufika pale, tunaangaliana na mwenzangu, nilikuwa na mchungaji Nyakati. Hayuko huru na mimi siko huru, hayuko huru na mimi siko huru. Yeye akaanza kutoroka. Alipoanza kutoroka na mimi nikatoroka. Na watoto wangu nilikuwa nao, nao wakatoroka. Alo, mwambie jirani yako uwe huru. Kuwa huru ni katika mazingira yoyote ambayo yanakupa amani. Amen. Pointi nyingine, kuwa na amani ni kuwa na utulivu. Sema kuwa na utulivu. Kuna moyo wako hauna utulivu. Kuwa na amani ni kuwa na utulivu ndani ya moyo. Ndani ya moyo unakuwa na utulivu. Unakuwa na utulivu ndani ya kanisa. Unakuwa na utulivu ndani ya nafasi ulio nayo. Una utulivu ndani ya kuwa na utulivu, ndipo unapoisikia sauti ya Mungu. Ndani ya kuwa na utulivu ndipo unapopokea haja ya moyo wako. Bwana Yesu atusaidie. Bado mimi niko pale. Kuwa na amani ni kuwa na nini? Na utulivu. Halo? Kuwa na utulivu. Lazima moyo wako uruhusu kuwa na nini? Na utulivu. Utulivu hauzuiliwi na mambo 20 hapo. Nafundisha utulivu, nafundisha amani. Unajua kilichopo kwenye moyo wa Mungu, unajibiwa haja ya moyo wako. Zaburi 20, nisomee haraka. Zaburi 20.
Zaburi 20, neno la Bwana linasema, Bwana akujibu siku ya dhiki.
Ehe. Bwana akujibu. Kuna wakati Mungu akitaka kukujibu anataka amani au anataka utulivu. Utulivu na amani ni kitu hiki vinaendana. Akujibu. Sasa utapata majibu. Kwa nini haujajibiwa? Inawezekana umekosa utulivu. Kwa nini haujajibiwa? Inawezekana umekosa amani. Kwa nini hujajibiwa? Inawezekana umekosa utulivu wa kuisikia sauti ya Mungu. Akujibu. Ehe.
Bwana akujibu siku ya dhiki.
Aha. Kuna watu wanakwepa ziki. Kuna watu wanakwepa majaribu. Kuna watu wanakwepa vikwazo. Yaani jaribu likija unasema Mungu ameniacha. Lakini angalia hapa anasema akujibu siku ya ziki. Wana wa Israeli walipofika kwenye ziki, Mungu akaanza kuwajibu. Bwana Yesu atusaidie. Ziki. Ziki ni nini? Ni mapito. Ni changamoto unazozipitia. Ni hali ambayo kibinadamu mwanadamu haelewi. Lakini yeye Mungu anaelewa. Akujibu. Kwa hiyo ili Mungu akujibu anahitaji nini? Utulivu. Endelea kusoma.
Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako.
Sema haja ya moyo wako.
Haja ya moyo wako.
Ili Mungu aje kwenye haja ya moyo wako, anahitaji utulivu. Ndio maana Jumapili nilikufundisha kiwango cha maombi. Kuna mtu hataki kuomba na amesema omba, nami nitafanya nini?
Wewe nanyi mtapewa.
Halo?
Wewe nanyi mtapewa.
Mathayo 7 jamani, amsomaji hilo neno? Omba nitafanya nini?
Mtapewa.
Tapewa. Jumapili nilifundisha sana mambo muhimu ya kuzingatia ili Mungu aweke ulinzi kwenye mazingira yetu na sisi wenyewe. Cha kwanza, lazima Mungu ainue mlinzi kama muombaji.
Amina.
Haleluya. Nilifundisha sana kiwango cha waombaji. Ukitaka jambo litokee, ukitaka jambo lionekane, ukitaka jambo liwe na sifa nzuri, Mungu anainua waombaji.
Amina.
Bwana Yesu asaidie. Na waombaji lazima wakae tayari wakati unaofaa na usiofaa. Na shetani akitaka kukuweza atakuondolea waombaji au atakuondolea kiu cha kuomba. Aro. Au shetani akitaka kukuweza atakuondolea amani. Kinachofanya uombe wewe ni kwa sababu una amani. Ukikosa amani hautaomba. Waombaji wananielewa. Moyo wako ukishapigwa pa, hakuna utakachokiomba. Na ukilazimisha kuomba utakuwa unanungunika. Halo? Kwa nini Mungu hivi? Kwa nini umenifanya hivi? Kwa nini hujanijibu? Kwa nini Mungu hujanipa? Kwa nini Mungu? Utaanza kulalamika kwa sababu gani? Hauna amani. Na nimekwambia amani ni kuwa huru. Mwambie jirani yako, wewe una amani? Hilo moja. Mwambie uko huru. Lile jambo lililokupiga uko huru. Ukiona uko huru, cha kwanza tafuta amani. Hata kazi usilazimishe kwenda. Utaenda kazini utaharibu. Watu utawajibu vibaya. Kwa sababu gani? Moyo wako umepigwa. Bwana Yesu atusaidie. Mwambie jirani yako uwe na amani. Sema uwe na amani kwenye mambo yote. Kwenye mambo yote. Kwenye mambo yote. Amani unayoipata inatokana na Kristo. Wow. Amani unayoipata inatokana na nani? Na Kristo.
Wow. Kumbe tunapomkiri Yesu Kristo, tunapoongozwa sala ya toba, unapata amani ya moyo. Nani aliongozwa sala ya toba akasikia amani ya moyo? Wow. Amani ya moyo sio ya vitu. Mimi bado sijaenda kwenye amani ya vitu. Kuna watu wana amani kwa sababu wana vitu. Kuna watu wana amani kwa sababu sehemu ile iko salama. Uwe na amani sehemu yoyote. Hata ukipata taarifa mbaya, je, una amani? Halo? Sehemu yoyote unatakiwa uwe na nini? Unapompata Kristo, cha kwanza Kristo huwa analeta amani. Analeta amani. Ukiongozwa sala ya toba, ukiona umeongozwa sala ya toba na hujapata amani ya moyo, ujue ulikuwa unatubu lakini moyoni mwako hujaazimia. Nilikwambia nafsi imebeba vitu hivi vitatu. Cha kwanza akili, cha pili hisia, cha tatu maamuzi. Haleluya. Kuna watu wanaokoka lakini sio kwamba wameamua. Jamani, kuna katoto ubusu kanaenda wapi? Kasije kakapotea. Ukiona hauna mtoto wako, tafuta mtoto alipo. Halo. Mwambie jirani yako amani. Amani ipo au lile jambo limekupiga? Watu wamepigwa na mambo, watu wamedhibitiwa na mambo, lile jambo limemtoa mpaka kwa Yesu. Lazima hapa uwe na amani ya Kristo. Sema, unapopokea Kristo unapata amani. Pointi nyingine, baada ya kuokoka unapata nafasi ya upendeleo. Sema, ukishaokoka unapata nafasi ya upendeleo. Maana yake unapata nafasi ya amani. Kuna mahali tulikuwa, mwingine akaniambia mimi sina amani, na mwingine akaniambia sina amani. Nikamwambia kama hamna amani, lile jambo mnalofanya msilifanye, kwa sababu ukilifanya mapigo yatarudi kwako. Shetani siku zote anachofanya, anatafuta mtu ambaye amepoteza amani, ambaye amepoteza tumaini, ambaye amepoteza imani, ambaye amepoteza Kristo, ili amkalie kama kikwazo. Halo, cha kuchunga sana, cha kuchunga sana. Amani unayoipata inatokana na nini? Na Kristo. Lazima hiyo ijue. Ukipata amani unapata upendeleo, utapata neema ya Kristo. Utapata neema ya nini? Ya Kristo. Sababu zinazokuchukulia ukose amani. Muulize jirani yako, sababu gani zinakuchukulia ukose amani? Muulize. Hapa nimeandika hivi, sababu zinazokufanya ukose amani au mkose Kristo. Sababu zinazokufanya ukose amani. Namba moja, sababu zinazokufanya ukose amani kwa Kristo. Namba moja, kukosa wokovu wa kweli. Kukosa wokovu wa kweli. Ukikosa wokovu wa kweli unakosa amani. Ukipata wokovu wa kweli umepata amani. Ndio maana unaweza ukakuta mtu hana chochote kwenye mfuko lakini ana amani. Kwa sababu gani? Anaye Kristo, anaye Yesu. Mwingine anasema kwani Yesu nitamla? Kwani mali na pesa zinatoka wapi? Kwa Bwana. Halo? Unakuta mtu anadaiwa kweli kweli na kweli, lakini ndani yake ana amani. Maana yake ana Kristo. Ndani yake ana nani? Ana Kristo wa kweli. Ukikosa wokovu wa kweli utakosa amani, utakosa utulivu, utakosa imani, utahangaika. Halo? Unakuta mtu Ni msomi, ni profesa. Najua maprofesa ni wasomi, eh? Ni profesa kweli kweli, ana mali, ana fedha, ana kila kitu cha huku duniani. Siku moja akawa anasoma Biblia hiyo Roshika, ile amesoma akakutana na neno moja limeandikwa hivi: siku ya mwisho dunia yote itakunjwa kama karatasi, itatupwa kwenye moto. Akarudia tena lile neno linasema, dunia yote siku ya mwisho, dunia yote itakunjwa kama karatasi, itatupwa kwenye moto. Akasema na usomi wangu utatupwa kwenye moto, na mali nilizonazo zitatupwa kwenye moto, na watoto nilionao watatupwa kwenye moto, na magari nilionayo, na majumba magorofa yote yatatupwa kwenye moto. Profesa siku hiyo hiyo akatafuta kanisa, akawaambia niongoze sala ya toba, nahitaji kuokoka. Sema amina kubwa. Unajua ni ngumu sana kumkuta profesa ameokoka. Hello. Watu wengi wanajiliwaza. Akishakuwa na elimu kubwa anasema anamtafuta Yesu ili wewe. Akiwa na fedha anasema namtafuta Yesu ili wewe. Kamuuliza tajiri na maskini. Tajiri alipoenda kwenye moto alienda kutumikia adhabu, kwa sababu zile mali alifikiri zitampeleka mbinguni. Alipokufa akaenda kuishi kuzimu. Mwambie jirani yako, mali hazikupeleki mbinguni. Japo tunataka uwe bilionea, japo tunataka uwe tajiri, lakini ndani ya Kristo, ndani ya Yesu. Halo. Ni ngumu tajiri kumkuta katikati ya wiki yuko kanisani. Katikati ya wiki anaenda kanisani. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana kumkuta tajiri yuko mkesha. Ni ngumu sana. Wakiwemo kama 100 utakuta 10 na yenyewe ni neema. Sasa yule profesa aliposoma hizo habari akasema, Mungu, kumbe hivi vitu vyote vitakunjwa kama karatasi, vitatupwa kwenye moto. Bora nijisalimishe niende kwa huyu Yesu, hata nikifa nitakwenda kwenye uzima wa milele. Na mmoja aseme amen. Oh, Mungu atusaidie. Imani yako isiwe kwenye vitu, imani yako iwe kwa Kristo. Imani yako ikiwa na Kristo, imani yako ikimjua Mungu, imani yako ikiwa ni wokovu wa kweli, hata kije kitu gani hakitakutoa kwa Yesu. Ndio maana neno la Mungu linasema kuna mtu alijenga nyumba yake kwenye mchanga na mwingine akajenga nyumba yake kwenye nini? Kwenye mwamba. Ile ya mchanga alipokuja upepo, ile nyumba ilizolewa na upepo. Lakini yule mwamba, upepo ulipokuja ile nyumba ilibaki. Maana yake nini? Imani yako ijenge kwenye msingi imara, isiyumbe, isitoke kwa Yesu. Utakosa amani na utakosa utulivu. Alo, visababishi vinavyoondoa watu kukosa imani. Nimekwambia namba moja ni nini? Kukosa wokovu wa kweli. Lazima ujichunguze, mimi na wokovu wa kweli? Halo, sema kukosa wokovu wa kweli.
Kukosa wokovu wa kweli.
Kukosa wokovu wa kweli. Yohana 14:27. Kama hujampa Yesu maisha yako, hauwezi kupata amani ya Kristo. Kama hujampa Yesu maisha yako, huwezi kupata amani ya Kristo. Wao wanasema injili ya mchungaji huyu ni kali. Ah, sio kali. Halo.
Amen.
Nimesemaje wa mama hapo katikati? Injili ni kali?
Hapana.
Sio kali. Tunahitaji tuwe na wokovu wa kweli ili utupe amani. Sasa hivi kuna kamfumo kako hivi, watu wamekuwa na kukosa utulivu, wamekimbia huku na huku wakitafuta Amani kwenye vitu. Unajua, na wale wanajua kwamba imani yako iko kwenye vitu. Wewe unajua akikuhubiria tu mambo ya vitu ya vitu ya vitu, utakimbilia vile vitu. Hata kama hauna mkononi utavikimbilia. Halo. Mwambie jirani yako kuwa na utulivu ili umuone Mungu.
Kuwa na utulivu
Yohana 14:27. Mungu atusaidie hapa. Kanisa likishakuwa linakuwa na utulivu.
Yohana 14:27. Neno la Bwana linasema, amani nawaachieni,
Amani, sema natafuta amani.
Natafuta amani.
natafuta amani.
Lazima uwe na amani. Tafuta amani na watu wote. Kuna watu mna ugomvi na watu. Kuna watu umeweka watu moyoni. Kuna watu wamekuumiza, hutaki kuwasamehe. Halo? Tafuta amani. Yesu anasema amani nawaachia. Leo tukitafuta amani tunaiona. Leo tukitafuta amani tunaipata. Leo Yesu akirudi atakuta vazi la imani lipo. Hebu soma Biblia yako inasemaje? Tusome wote 1 2 3 hapo.
Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Ndivyo.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike
mioyoni mwenu
wala msiwe na nini?
na woga.
Oga. Biblia inasema na wale waoga na wao ziwa lao ni moto. Wale wenye hofu ziwa lao ni moto. Wale wanaokosa amani ziwa lao ni moto. Wale ambao wenye mashaka ziwa lao ni moto. Jamani, dhambi sio kuzini tu. Hata hivyo vyote ukiwa navyo, uoga, roho ya hofu, roho ya mashaka, roho ya wasiwasi, roho ya kukosa amani, roho ya kukosa utulivu. Halo.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amina.
Mungu afanye nini? Anasema hii nawaachia, ni agizo. Mwambie jirani yako hili ni agizo la Yesu.
Hii ni agizo.
Ameacha amani.
Ameacha amani.
Ukikosa amani umemkosa Mungu. Maana yake Mungu ni wa amani.
Amina.
Kuna watu hawana amani na wenzao, hawana amani na ndugu zao, hawana amani na wazazi wao, hawana amani mpaka na wachungaji wao, hawana amani na majirani zao, hawana amani. Mungu atusaidie.
Amina.
Hii injili haina marafiki sana. Sana kama inakurudisha kwenye msingi wa Kristo. Msingi wa Kristo ni kurudi kwenye amani.
Amina.
Hata kama ulipoteza kwa mume wako, tafuta amani tena.
Amen.
Huo ndo msingi imara.
Amina.
Halo.
Amen.
Mungu atusaidie. Tutafute amani, tumtafute Kristo. Tumekimbizana na maisha ya tosha. Yeye anataka amani na utulivu ili aje atubariki.
Amina.
Hello.
Amen.
Jesus. Nimekwambia hizi ni sababu zinazomuondoa mtu kwa nini?
Kwa Yesu.
Zinazomuondolea mtu imani. Visababishi vinavyokukosesha amani. Nimekwambia namba 1 ni kukosa nini? Wokovu wa kweli. Hapa Yesu anasema nikirudi, je, nitaikuta amani ya Kristo? Mimi naondoka na waachia amani. Namba mbili lazima tuangalie vinavyotukosesha amani. Dhambi inatufanya tusiwe na amani. Mtu aliyetenda dhambi, hata ukimwambia niangalie hivi, akuangalie. Kwa sababu gani? Anajua umeshajua alichokifanya. Ukimwambia niangalie, akuangalie. Ni akuangalie. Kwa sababu gani? Ametenda dhambi. Habari hiyo ilimkuta nani? Mtu mmoja anaitwa nani? Adamu. Adamu alipotenda dhambi alishindwa kumfesi Mungu. Mungu anamwita Adamu, uko wapi? Anasema niko huku. Dhambi ina tabia ya kumficha mtu. Sema Adamu alipotenda dhambi alijificha uso wa Mungu. Mungu anakuja kumtembelea, anamwita Adamu, uko wapi? Anasema Kosesha mtu ujasiri na amani na utulivu. Andika hivyo vitu vitatu. Dhambi inafanya mtu akose ujasiri, akose amani, akose utulivu, aishi maisha ya hofu. Umeandika vizuri? Yaani nataka nikusaidie, kwa sababu kama Mungu amesema nifundishe hii, maana yake anataka watu wapone. Halo, dhambi. Dhambi inamfanya shetani apandikize mambo yake. Sema dhambi inamfanya shetani apandikize mambo yake. Inawezekana ameweka amani feki. Shetani huwa anaweka amani feki kwa watu. Andika hivyo. Shetani huwa anaweka amani feki kwa watu. Amani feki. Ndio maana amesema na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Heshima na utajiri kwa kwangu, tena utajiri udumuo. Na shetani anachofanya, analeta utajiri feki ili watu kuwapa amani na kuwatumainisha kwamba yeye anaweza. Feki. Mtu anaenda anatafuta utajiri feki. Huyo mtu anakuwa na amani, anakuwa na furaha. Baada ya muda amani imeisha. Nashangaa, mbona wanauza nyumba? Mbona wanauza sijui na hiki? Mbona wanauza mpaka kitanda? Imani imeisha. Shetani ana tabia ya kukuandalia mazingira fake, imani fake. Na ukishabana kwenye kona, hapo ndo unarudi sasa, unasema ngoja nimtafute Mungu wa kweli. Dhambi inafanya ukose furaha. Andika hivyo hivyo. Dhambi inakufanya ukose furaha. Dhambi inafanya mtu asiokoke. Halo. Dhambi inafanya mtu asifanye nini? Asiokoke. Kimwambia habari za wokovu anasema kwenda zako, nyie mmepitwa na wakati. Kwenda zako. Yaani anajiona yuko sahihi. Dhambi haitaruhusu mtu aokoke. Na dhambi haitaruhusu mtu aende kanisani. Bwana Yesu atusaidie. Saa ingine unapambana kumhubiria mtu yule hayuko na wewe. Mmoja nikamwambia hivi, hebu acha hiyo ndoa ya mtu. Hebu acha hiyo ndoa ya mtu. Iache kabisa hiyo ndoa ya mtu. Watoto wanalia, mama analia. Na yale machozi yao yako juu yako kama laana. Halo. Alisema niko radhi nihame kanisa, lakini siko radhi kuacha kile unachoniambia. Kaambia okay. Tukaagana vizuri kwa mkono wa shirika, lakini hayuko radhi kuacha ndoa ya mtu. Nilimwambia naona machozi, kuna machozi ya watoto, kuna machozi ya huyu mama, hayatakuponya. Kuna amani? Hakuna amani kwa yule unayemuumiza. Kama unamuumiza mtu, nenda katafute ushirika naye. Kama kuna mtu umemuumiza, nenda katafute mahusiano naye. Nenda katafute amani naye. Kuna machozi mengine hayatakuacha. Akasema mchungaji amepitwa na wakati. Nikamwambia okay. Sisi hatutaki, yani Mungu unajua anachochukia? Anachukia dhambi unayoifanya na unaijua. Nimesema? Hebu sema kwa sauti. Na unaijua ni makosa, na unaijua ni dhambi, na unaijua Mungu hapendi, lakini bado unaing'ang'ania. Mungu akikuangalia anachukia. Kwa sababu gani? Anajua ya kwamba hii dhambi unaijua ni mbaya na umeing'ang'ania. Kwa hiyo hata ukienda mbele zake anakwambia ondoa kwanza kile kiambazi. Maana yake dhambi Sisi wachungaji ambao tuna neema ya ukombozi, yaani unaweza ukamfungua mtu, unamfungua unamwambia Mungu, niombe maombi gani? Kumbe yeye ameng'ang'ania ile dhambi. Mungu anakwambia no, aondoe kwanza hiki. Hiki ndio kinatutesa. Halo. Dhambi inaweza ikakuzuia usifunguliwe wala usibarikiwe zile baraka Mungu alizokuahidi. Kuna mtu ananielewa zaidi? Na kama ananielewa sema amina. Sema Mungu tusaidie. Mungu tuvushe, tutenge na ile dhambi inayotukosesha ufalme wako. Bwana Yesu atusaidie. Ukipata, tusome Zaburi 119 mstari wa 165. Tuko bize na kutafuta. Siwe bize. Bize na mambo ya dunia tu. Angalia kwa mfano, siku ya mama kesho kutwa. Unakuwa bize na maisha ya huku duniani. Hata tukikwambia jamani, basi imefika Jumapili, lete kamfuko kadogo pale ka hela. Hauna hata mia. Lakini angalia, umekosa kile Mungu alichokikusudia kama mama uelewe au binti. Umekosa kuelewa kijana utembeeje. Halo. Mwisho wa mwezi mlikuwa na semina mtumishi. Vijana huwa mna ibada ya mwisho wa mwezi. Ulifanya?
Nilifanya. Sema walikuja wangapi? Wawili.
Walikuja wawili. Angalia vijana. Angalia vijana. Kila mwisho wa mwezi. Yaani mlikuwa mnafanya kila Jumanne. Wakasema labda tufanye kila mwisho wa mwezi mara moja. Mimi nilisema hata ukifanya si mara moja kwa mwaka. Ukiwa bize na mambo ya duniani bila Yesu, utakosa amani hata kama wewe ni kijana. Utakosa hatua mpya, utakosa majira mapya. Anasema nimewaandikia enyi vijana. Mna nini? Mna nguvu nyingi. Vijana mna uwezo wa kukaa pamoja, mnasema hapana, tunahitaji tuwe na kitu chetu kama vijana cha kuzalisha, cha kukuza kazi ya Mungu, cha kukuza sisi maisha yetu. Bwana Yesu asaidie. Mkakaa kwa pamoja. Mtumishi anapofundisha hapa, afundishi tu upone magonjwa ukakae. Anakufundisha na mbinu za wewe kijana kujiamini, kuwa na nini? Na maamuzi. Ufanye nini kama kijana ili usaidie familia? Familia inakutegemea. Baba, familia inakutegemea. Sasa kama hauna mafundisho, uko bize na kuna mahali umekwama, unahitaji kufundishwa ili utoke pale ulipokwama. Karibu usome mtumishi.
Neno la Bwana linasema, wana amani nyingi
Ndiyo. Wana amani nyingi. Mwambie jirani yako, wana amani nyingi wanaopenda mafundisho.
waipendao sheria yako.
Wana amani. Wana amani nyingi. Halo.
Amina.
Mungu atusaidie. Tumekosa amani. Tumekosa mafundisho. Tumekosa sheria ya Mungu. Tumekosa maonyo. Lakini asubuhi ya leo Mungu anatupa amani katika jina la Yesu.
Amina.
Mungu anatupa amani katika jina la Yesu. Pale ulipokwama Mungu anakupa amani.
Amen.
Wana amani nyingi, sio amani kidogo, amani nyingi. Wajanja wako kwa Yesu. Mwambie jirani yako wajanja wako kwa Yesu. Mwambie tena.
Wajanja wako.
Kwa Yesu wako kwa Yesu. Wajanja wako kwa Yesu. Usiache kumleta mtu kwa Yesu. Kuna watu wana neema ya kuvuna lakini hawavuni.
Amina.
Mungu amekupa neema ya kuvuna. Vuna.
Amina.
Leta watu kwa Yesu.
Amen.
Peleka watu kwa Yesu. Unajua asubuhi ikianza namna hii, mtu ameshapeleka watu kama 10 kwa shetani. Kapeleka watu 10 kwa mganga. Na wewe ambaye umeokoka na mbinguni unaenda, hujapeleka hata mtu huyu. Mungu anakuambia hivi, wana amani nyingi wale walioshika sheria yangu. Tunahitaji kushika sheria ya Kristo.
Yaani Mungu ametuambia tukamzalie matunda, tuwalete watu kwa Yesu. Endelea kusoma mtumishi, au umemaliza?
Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza.
Ehe. Ehe.
Ee Bwana, nimeungojea wokovu wako.
Sema wokovu wa kweli utakuwa ndani yangu.
Wokovu wa kweli utakuwa ndani yangu.
Rudia tena, sema wokovu wa kweli nitakuwa nao.
Wokovu wa kweli utakuwa nao.
Amani ipitayo amani yote nitakuwa nayo katika jina la Yesu.
Amani ipitayo utakuwa nayo. Amen.
Amen. Pointi nyingine, ukiokoka acha dhambi. Bado ni ya marafiki huko. Najua ukihubiriaga vitu kama hivi, wiki ijayo watu wanapungua. Mchungaji anatufundisha nini? Tuache dhambi. Mi bado kijana, mwili unachemka. Halo, dhambi ni mbaya. Nimesema dhambi ni mbaya na tunaikemea kuliko unavyofikiria. Dhambi ni mbaya. Ukiokoka acha dhambi, utapata amani. Andika hivyo hivyo, ukiokoka acha dhambi, utapata amani. Ukiokoka acha dhambi, utapata nini? Amani. Acha dhambi, utamwona Mungu, utamwona Kristo. Ukiokoka kuwa na nidhamu. Nimesemaje? Ukiokoka kuwa na nidhamu, hata kutembea nje ya ndoa. Wanasema mchungaji, sasa hapo usiseme. Hata kutembea nini nje ya ndoa, hata Paulo anasema bora ufanye nini, usifanye nini? Alisema bora uoe au uolewe kuliko kutenda. Najua hii ibada sina marafiki, lakini nilazimishe tu kunipenda, itakusaidia baadaye. Nimekwambia ukiokoka acha nini? Tafuta utakatifu. Utakatifu ni wewe mwenyewe. Hata kutembea nje ya ndoa, hata kujichanganya, hata pombe, hata anasa, hata hivyo vitu vyote, dhambi ya siri. Sema dhambi ya siri. Hata mchungaji wako hajui. Acha, utapata amani. Bado mnanipenda huku ndani au mmenichukia kabisa kabisa? Sema Bwana Yesu, tusaidie kuyashika haya mambo, yatatusaidia siku ya usoni, katika jina la Yesu. Amen. Namba 4, sababu zinazo kufanya ukose amani. Namba 3, kukosa maarifa kwa neno la Mungu. Sema kukosa maarifa. Hii ni sababu ya kukuondolea wewe amani. Ukikosa neno la Mungu hautakuwa na amani. Yaani hapa kanisani nasema hivi, nimalize saa ngapi niende sehemu nyingine? Kwenda kufanya nini? Halo? Wengine wanataka kukimbia nje. Nenda. Anataka aende Ulaya kule. Wengine anataka sio aende wapi. Kuwa na amani. Yaani usipojua neno utatafuta makanisa na makanisa na hautapata majibu yako. Sababu inayotukosesha amani. Halo? Namba 3 ni kukosa nini? Ni kukosa nini? Maarifa. Biblia inasema apendaye nini? Mafundisho anapenda nini? Maarifa ni Mungu mwenyewe. Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa ni wewe kuja darasani. Maarifa wewe kujifunza neno la Mungu. Maarifa ni kujifunza jambo ambalo ulikuwa hujui ulijue. Maarifa ya neno la Mungu. Yaani usipojifunza neno la Mungu kisahihi, utakutana na hao watu wanaitwa Bible Challenge. Watakuchallenge. Matapeli nao siku hizi wanabeba Biblia. Yaani anakunyofua huku hela, huku amebeba nini?
Mungu atusaidie kuwa na maarifa. Nakwambia hizi ni sababu, zizingatie. Utakuja kuniambia mchungaji alitufundisha.
Wakati unachukua hivyo, ukishafika pale hakikisha umegeuka, uanze kugeuka kuanzia pale.
Kuna watu wametapeliwa, wamekosa amani. Mwingine kaenda kuombewa mahali, akaambiwa kuna pesa umezichukua vikoba, zile pesa zina roho, lete zikae hapa niziombee. Akachukua milioni 20 akazipeleka, zikaombewa. Siku anaenda kuzichukua anasema zilikuwa na mapepo mengi, nimezichoma moto.
Fika mwisho kwenye stendi sasa hivi.
Na yule mtu akaanguka akafa. Na ukifa mkopo unakudai, au mkopo unafutwa. Lakini alikufa hakupona. Pesa zilikuwa na mapepo, kwa nini hujazichoma nikiwepo? Mwambie ukikosa maarifa utamkosa Mungu. Kuna watu kuna watu wamepigwa na hawana wa kumwambia. Wengine wamebaki wanagugumia nini? Hawana wa kumwambia. Tatizo limekuwa kubwa. Anakufa na siri yake. Sasa sema kukosa maarifa kwa neno la Mungu. Umeokoka, lazima Biblia uisome, lazima neno la Mungu ulisome. Umeokoka, beba Biblia. Saa nyingine hatuna hata Biblia nyumbani. Siku moja nakamata mchawi, mimi na areti na wachawi. Nilipokamata mchawi hapo, naambia wewe, kwani unaroga sana wapendwa? Anasema why? Wapendwa hata hawajielewi. Angalia bajeti zao. Akipata hela anapanga bajeti zote, lakini hawezi kupanga bajeti ya kununua Biblia. Nguo amenunua, kiatu amenunua, watoto amepeleka shule, kila kitu. Akifika kwenye Biblia anasema tunamwekea moyo mgumu. Yaani akiwaza kununua tu Biblia, tunamwambia tutanunua kesho. Akiwaza tu, akasema kuna mwingine alifika mpaka anapouza Biblia, akafika akauliza bei, akauliza bei, akasema nitakuja kesho. Mpaka leo hana chochote. Huyo ni mchawi, anatoa siri za mpendwa. Mwambie jirani yako, ni wewe umewezwa nini? Mwambie kweli una hela ya kununua Biblia wewe? Na ulivyo mrembo hivi na ulivyopendeza. Biblia lakini unayo? Amesema jana hana. Aliwezwa, walimwekea mkakati na mbinu. Alo, mwambie Mungu tusaidie. Kama hauna neno utaishia kutapeliwa, utaishia kukosa amani. Kwenye kusoma Biblia kunatakiwa bidii. Angapi analalaga na Biblia kichwani? Wow. Anachukua Biblia eti Margaret. Unaiwekaga kichwani hapa. Pembeni hapa wewe. Halo. Mtu anachukua Biblia anasema ikifika saa 8 naanza kusoma neno. Mwingine anashtuka asubuhi na Biblia aliweka pembeni. Tena ukitaka apate usingizi, mwambie asome neno. Akianza kusoma neno ndo analala. Akisoma neno ndo anaona kausingizi katamu. Halo. Yaani shetani ana mkakati. Akitaka kukosesha amani. Nimekwambia huyo alisoma neno kwenye Biblia akapata kuokoka. Neno moja tu likamvusha. Sasa na shetani akiona kuna mahali unataka kuvuka, atakuacha utanunua Biblia, lakini utakuwa unaipiga vumbi Jumapili kwa Jumapili. Na bahati nzuri ukifika hata kanisani hauisomi. Halo. Mguse jirani yako mwambie ni wewe nini? Halo. Mungu atusaidie. Hivi vitu tuchukulie kawaida. Ni rahisi kuvisoma, ni rahisi kuvifundisha, lakini kuna gharama. Halo. Nimesema kuna nini? Kwa hiyo Biblia unatakiwa uisome kwa bidii. Acha uvivu. Umekuwa mkubwa sana, umechukuliana kawaida sana, umejijua wa thamani, lakini umechukulia vitu vya Mungu ni kawaida.
Unajua vitu vya Mungu tunachukuliaga kawaida sana. Kawaida sana, kawaida. Na kati ya watu wanaoongoza kuchukua mambo ya Mungu kawaida ni wapendwa. Yaani kila kitu ni kawaida. Mpaka na uzee huu unachukua kawaida. Hata ukifika kwenye kutoa ni kawaida. Wangapi alishatoa sadaka inayomuumiza? Yaani anatoa sadaka anasikia moyo unaenda unalia. Unatoa sadaka unasema hii sadaka jamani, unaipeleka pale madhabahuni unakaa unaikumbuka kumbuka. Wangapi? Kama hamna bado. Bado. Lazima ufike hatua utoe sadaka usikie huko inakugonga nyundo. Hivi nimepeleka kanisani kweli? Na hiyo sadaka ndio inaleta majibu haraka. Lakini sadaka unatoa imani umetoa. Hata umetoa usikii kusisimka. Usikii ka uchungu fulani. Kuna sadaka unatoa mpaka mbingu zinapiga saluti. Kuna sadaka unatoa mpaka kuzimu anasema, huyu mwachie. Huyu mwachie, sio wa kawaida. Huyu sio wa kugusa huyu. Inawachoma moto. Kwa maana gani? Hawakujua kama ni leo utaitoa hiyo ya hiyo sadaka. Kuna sadaka inamvusha mtu. Unajua sadaka inakuvusha wewe. Sasa niambie, ukiona unatoa sadaka wala ikuumizi, wala hiyo unatoa tu kawaida. Na ngoja nikwambie, sadaka na dhabihu ni vitu viwili tofauti. Ukiona mtu anakwambia nisindikize kanisani kwetu, ninaenda kutoa dhabihu, yule mtu mwangalie mara mbili mbili. Mara mbili mbili. Yule sio mtu wa kawaida. Yule mtu, oh yeah, sio dhabihu ya kubatisha. Halo? Wanawaambia kuna siku nimetoa sadaka mpaka kikao kilikaa kwenye familia yetu. Wadogo zangu walitoka mjini wakaenda kijijini, nikakuta wameweka kikao, nikaitwa. Nikaambiwa umeanza urokole wa kuchanganyikiwa. Sema urokole wa kuchanganyikiwa. Nani alishaambiwa hilo neno? Kumbe bado. Ndio maana labda wokovu haukuumizi. Nikaitwa, nikafikiri labda kuna tatizo kubwa. Kumbe wadogo zangu wamepeleka taarifa. Dada siku hizi ameanza kuchanganyikiwa. Ametoa kiwanja na nilikuwa na shamba zuri. Hicho kiwanja kiko ufukweni. Yaani kiko ufukweni. Kwetu kuna bahari. Sehemu moja panaitwa Njimkana, sehemu za Uzunguni. Kilikuwa hapo. Kikubwa kizuri. Mungu akanambia toa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na uwape watu. Jiuliza mara mbili mbili. Hivi nasikia au? Naambiwa toa. Nikakabwa. Toa. Unafikiri majini ndio yanakabaga? Mwambie jirani yako na Mungu anakaba.
Na Mungu anakaba.
Na Mungu akikukaba, sijui nani atakuombea. Sababu yeye mwenyewe ndio kachukua maamuzi. Nilivyokabwa mara tatu, nikakwambia kadogo kangu kapacha. Kaambia Nyangoma, nisindikize. Nisindikize. Nikamwambia kuna mchungaji naenda kumtafuta. Anaitwa mchungaji Kasimbazi. Nilipofika pale, kaambia mchungaji, Mungu amenisemesha. Nitoe sadaka inayouma. Akasema, sadaka inayouma unaijua? Nikasema naijua. Ni nini? Nilipomwambia akasema okay, hiyo sio sadaka, hiyo ni dhabihu. Sadaka ni yoyote, dhabihu ni kitu kinachouma, sio chochote. Ndo akanifundisha akasema hiyo ni dhabihu, sio sadaka. Nilipompeleka alisema, wow, ni wewe akili yako au? Nikasema ni akili yangu. Akasema sio ya familia hii. Alijua ilikuwa familia lazima irudi. Mwambie jirani yako ukitoa, toa ya kwako. Ukitoa ya familia wanakutenga. Tena wanaweza wakakuua. Halo. Baadaye kale kale nilimwambia kanisindikize kadogo kangu. Ndo kakasafiri kutoka mjini kwenda kijijini. Akamwambia mama, mama akamwita baba, baba akawaita wadogo zangu wote, tukakaa kikao. Nikaitwa, Kufika pale wananiambia umeanza warokole. Warokole wao wanachanganyikiwa vibaya. Tunasikia umetoa kile kiwanja. Si cha mtoto wako, nikamwambia ni cha Mungu, sio cha mtoto. Kama mlinisaidia kununua ndio kiwe cha mtoto. Mwambie jirani yako, acha kukaa kawaida mahali ambapo sio pa kawaida. Haleluya. Ukiwa mlokole kawaida hautasikia hata kusisimka, yaani hautapata mabadiliko ya wokovu wako. Unajua mchungaji ananiangalia, wazee wa kanisa wananiangalia, wanasema labda huyu atarudi kesho kutwa. Wanakaa mwezi, labda atarudi kesho, mpaka leo nimempa Mungu. Mwambie jirani yako usiwe wa kawaida, sehemu ambayo sio ya kawaida. Amina. Guswa, sikia kitu kinagusa huku, kwamba umegusa moyo wa Mungu. Kuzimu wanakutambua wewe ni nani, mbinguni wanakutambua wewe ni nani. Haleluya. Ya kwangu iwezi, fanya ya kwako. Yaani hiyo ilikuwa ni ya kwangu. Mwambie jirani yako hiyo ilikuwa ya mchungaji. Ya kwako ni ipi? Tafuta ya kwako yenye uwezo nayo, kile Mungu atasema kwenye maisha yako ili upate amani. Na nilikosa amani mwezi mzima. Nilipokabwa mara tatu nikasema nimekubali, nimekubali. Sio rahisi. Ukiona mtu anakuambia zabibu, ujue huyo mtu katoa moyo wake. Hiyo ndio sadaka ambayo Ibrahim alienda kutoa kwa Mungu wake. Alienda kutoa mtoto. Hiyo inaitwa nini? Zabibu. Kuna maombi nawafundishaga, maombi ya usiku yanaitwa maombi ya zabibu. Sio rahisi unaacha kitanda, sio rahisi unaacha blanketi, sio rahisi unamwacha mume au mke, unaenda kukesha. Yale maombi yanaitwa zabibu. Manake umejizabihu, umejitoa kwa gharama yako yote kwa ajili ya Bwana. Amina, wana wa Mungu. Ukiona uweze hata kukesha, hauna zabibu. Ukiona una muda wa kujitenga kumtafuta Mungu, hauna zabibu. Ukiona una cha kufanya kwa Mungu kikakuumiza, hiyo sio zabibu, hiyo ni sadaka. Sadaka jamani, inaweza ikawa yoyote, ikawa 500, ikawa 200, ikawa yani yoyote, lakini sio zabibu. Mungu anataka tuwe zabibu. Haleluya. Kwa hiyo ukikosa amani, jua kwamba kuna mahali bado hujaenda sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Visababishi vinavyotukosesha amani. Warumi 5:1-6. Warumi 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Hiyo itakuwa kisababishi cha mwisho ili tuweze kusimama. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kabisa. Hata hii siku ambayo wamama tutaenda naye kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, ujizabihu. Fika hatua mwambie Mungu, naweka hizi siku tatu kama sadaka yako. Nataka huyu mtu aliyekuja na hii package, usichukue nusu, chukua nzima nzima. Chukua nzima nzima. Sema naenda kujifunza. Huwezi kujua Mungu amemruhusu huyu mtumishi alete jambo lako ambalo limeshindikana miaka mingi. Ndio maana usichukulie kawaida. Jambo la nne ambalo nitamalizana nalo, Warumi 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Rumi 5:1-6. Neno la Bwana linasema, basi mkiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pointi ya nne, vitu vinavyosababisha watu hawana amani, sema ni kukosa imani.
Kukosa imani.
Andika hiyo pointi ya nne. Tunaangalia visababishi, sababu zinazo kuchukua ukose amani. Unakosa amani. Sababu ya nne,
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu.
Ndiyo. Sema muwe na amani kwa Mungu.
Muwe na amani kwa Mungu.
Kukosa imani ni kukosa tumaini. Andika hiyo point. Kukosa imani ni kukosa tumaini. Endelea kusoma.
Ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tumesimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Ndiyo. Sema kufurahi katika tumaini.
Kufurahi katika tumaini.
Rudia tena, kufurahi katika tumaini.
Kufurahi katika pia, mkijua ya kuwa katika dhiki pia.
Ndiyo. Anasema tufurahi katika nini? Dhiki. Ni rahisi eh? Ni rahisi kusoma lakini ni ngumu kuitenda. Anasema furahi hata kama una magonjwa, wewe furahi.
Amina.
Hata kama una hela furahi. Halo?
Amina.
Anasema furahi. Halo? Eti ni rahisi vijana.
Amina.
Napenda vijana wa wazi. Anasema sio rahisi. Yaani huku mfuka usome alafu naambia ni furahi. Mfuka usome, mchungaji anatuacha hapa kanisani mpaka saa 8. Sina wasoma, yaani nawapa majibu. Na wajua mioyo yenu, yaani huko inaongea. Anasema tufurahi tukae hapa. Aya, nikitaka ulikiteta nafunga milango, nawaambia hamna mtu kutoka mpaka kesho. Kinywa cha Bwana kimesema, mtanipiga ngumi. Hawa vijana sasa usiombe wakachukia. Wengine watapita madirishani. Tunafunga kabisa. Halo. Anasema furahini. Yaani haufurahi kwa sababu mfuko unacheka. Yaani mfuko uko zero, anakuambia furahi. Yaani nyumbani haujui alama kwamba nikifika nasonga ugali au napika wali. Lakini anakuambia furahi. Hivi Mungu yukoje hivi? Si umejiuliza, muulize vipi Mungu yukoje? Hadi mimi sijui nikitoka hapa nitakula nini, lakini amesema ni furahi. Tena usinune. Kitaka watu wa kununia hapo, waambie kuanzia leo tuna hivi. Nakwambia funga. Wangapi wanaweza kapiga saba? Wangapi wanaweza kapiga saba ya maji? Halo? Maji tunakunywa maji, tunakunywa maji. Baadaye anasema ngoja nile kama malaika. Anakaa usiku, kwani mchungaji ananiona bwana? Kama malaika. Wengi wanakula kama malaika. Nakumbuka yule mtumishi alikuwa anawaambia, omba, fungeni mpaka Yesu arudi. Akipita yeye anakula. Watu wanakufa, yeye anaendelea. Huyu ana roho gani? Sasa ukitaka ufunge naye, mbananishe hapo hapo. Yaani tunafunga hema hapa, ni maji tu weka hapo na asali. Ambie ukitoka kukojoa nitakuwa nakusindikiza. Sije ukala maandazi chooni. Na mama mmoja akasema, mchungaji, natamani kwenda na wewe. Siku moja akapata kibali. Nikamwambia tunaenda kuomba. Hivi akatoa na sadaka. Mungu asante kwa kuniona naenda na masiwa Bwana. Tukapanda mlimani hapo Sakina, wala sijampeleka mama hapo. Sasa pale kuna kitu kimoja, ukifika kwenye ule mlima unaanza kuona mawingu, kwa sababu huoni unaenda wapi. Unaanza kupanda, kuna kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu, kona ya nne, kona ya tatu, ziko mpaka ngapi? Na kama sio 10 na nyingi. Ukifika kileleni ni unachoka kwanza. Kwa hiyo hata kama ulikuwa umekula, siku ya kwanza tukaomba, siku ya pili tukaomba, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, naona mtu analia. Nikafikiri ni upako, nikafikiri analia upako umeshuka.
Hayupo pepo. Najua kuna wasanii eti. Mwingine pepo, pepo. Mmoja akamwambia leta kiboko. Hey, aliposikia kiboko, ghafla akanyanyuka akajivuta akasimama. Nikamwambia, umepona. Pepo limeondoka. Fimbo! Na mapepo mengine yanaondoka na nini? Nikasema huyu alikuwa msanii. Jamani, wasanii wapo? Siombe. Yule mama kalia, baadaye akaniambia, akawa mwanza akasema, mchungaji, ni njaa inaniuma sana. Nikamwambia sasa nitakupa nini? Mimi na maji hapa na asali. Niruhusu tu nishiteremke. Akaniambia hapana. Biblia inasema mapatano, tumepatana kuja kuomba, usivunje mapatano, maana yake ukirudi wewe unaniharibia maombi. Anasema sasa mchungaji, tuite toyo, akaninunulia biskuti pale maji ya chai. Yesu. Nasema mwanamke mtu mzima mama. Kumbe njaa mbaya. Mwambie jirani yako njaa ina bauza. Hey! Mtu mmoja akafungua hoteli yake akaandika bango kubwa, ukifika pale ni njaa inauma, hata kama ulikuwa umekula. Nilisema huyu ni mchawi. Njaa haina. Ukifika pale unasikia njaa, lazima ununue chakula. Nikamwambia turudi. Sasa mchungaji, wameniambia namchukua anaumwa. Nikasema watamleta mlimani. Anatafuta sababu. Nikamwambia sasa utakunywa damu ya Yesu, utaki usitaki. Nikachukua maji, nikachanganya asali, nikamwambia kunywa, kunywa chupa mbili. Nikamwambia acha nikate, hatutoki hapa. Kwa nini ulienda na mchungaji? Mwambie kikombe utakinywea cha mchungaji. Nataka upako wa mchungaji, unaujua wewe? Unajua anapata wapi? Mwenzako anajizabihu siku 21, anatafuta uso wa Mungu, anapata nguvu za Mungu. Wewe ukifunga mara moja unaanza kusema Mungu, bora nife. Siku moja unalia. Mwambie jirani yako, kila mtu amepewa kipawa chake. Kila mtu amepewa nafasi yake. Hauwezi kubeba nafasi ya mtu mwingine. Halo, ni neema tu. Mwambie jirani yako ni neema tu. Mwingine anasema nikifunga na vidonda vya tumbo. Halo. Hapo bado na marafiki. Hapo bado na marafiki. Andika hivi. Kukosa imani ni kukosa tumaini, na tumaini lipo. Kwa sababu gani? Hana hata hamu na wewe. Yaani umeomba unaanza kusema, hana hata mdomo huwezi kufungua. Usione hapo unakuja unafunguliwa mpaka kichaa kinapona ukafikiri ni kawaida. Wakati unahitaji ulipe gharama ili ujue uchungu wa kitu. Unakuja mabubu hapo unaongea. Hakuja hapo mtu hawezi kutembea anatembea. Unafikiri ni jambo rahisi? Ni gharama inalipwa. Tunajidhabihu, unajitoa kama sadaka kwa ajili ya watu wengine. Halo. Mungu akusaidie na kufundisha vitu vikubwa sana, lakini vitakusaidia mbele ya maisha yako. Amina. Mwisho, vitu vya kufanyia kazi ili kuinua imani yako. Vitu vya kufanyia kazi. Kuna mambo ya kufanyia kazi. Usiende kulala. Mwana wa Mungu, usiende kulala. Usiende kulala. Siku moja nikaazimia, nikamwambia nataka nijenge nyumba ndani ya mwezi mmoja. Halafu naambia nyumba ya mwezi mmoja nina 500,000. Alafu nataka nyumba ya milioni 9. Angalia hiyo imani ya ajabu. Alafu nikamuita injinia nikamwambia kaa. Ndio maana njia za Mungu hazichunguziki. Hata kumpimia Mungu viwango. Kuna wakati unamlazimisha Mungu fanya hiki, fanya hiki. Kumbe Mungu hataki wewe unachotaka, atafanya cha kwake. Kuna wakati tumekosa uvumilivu hata kanisani.
Anasema wewe sikuwezi, damu yako ni chungu. Sema damu yako ni chungu. Vitu vya kuzingatia. Lazima hii uende nayo, itakusaidia. Ili uinue imani yako. Kuna watu imani zimekufa, na Mungu akupe neema ya kuinua imani kwa chochote unachokitaka. Kuna watoto pale wameshika wanafanya hivi magari. Jamani, mwasaidie kuambia watoto wanapochubua hivi tunapata gharama kwenda kupaka rangi tena. Musa, nenda ukawazuie. Vitu vya kuzingatia. Imani yako imekufa. Imani yako imeinama. Imani yako haina tumaini. Yaani umefika hatua ya kwamba muamini kwamba Mungu yupo. Hata ukija hapo unasema sio mchungaji, sio ameona kitu changu, nimeshaona, lakini moyo wako mwepesi. Siwezi kukwambia hata jambo lako. Naogopa tusipoteze kesho. Naweza akasema twende kuzika. Ni nini? Lile jambo ulilomwambia. Kuna watu mioyo yao ni nyepesi. Ukimwambia jambo sasa hivi linamwangusha mweleko. Kuna watu wamekufa kwa sababu akienda kutafuta majibu yao. Ndio maana Biblia inasema uwe na kiasi. Kuna sehemu nyingine sitakwambia jambo lako, nitaendelea kuliombea. Sababu gani? Imani yako iko chini. Sema Mungu tusaidie. Tuongezee imani. Wanafunzi wanaomba imani kwa Yesu. Sio dhambi kuomba imani. Mambo ya kuzingatia au vitu vya kufanyia kazi ili kuinua imani yako ya Kristo. Namba 1, kumkaribisha Kristo kuokoka. Sema kuokoka. Namba 1, vitu vya kufanyia kazi, inabidi umkaribishe Kristo. Inabidi umkaribishe Kristo. Maana yake uokoke. Maana yake umkiri Yesu. Nimesema uokoke, umkiri Yesu. Kuokoka sio dhambi. Hata mimi niliongozwa sala ya toba, nilimkiri Yesu. Alafu nimekwambia mkiri Yesu, okoka, mkaribishe Yesu kwenye maisha yako. Hiyo ni jambo la kushughulikia wewe mwenyewe, ili imani yako iinuke tena kwenye jambo lolote. Unajua huku duniani tunakutana na vitu vingi. Inawezekana kweli umeokoka, lakini kuna jambo umekutana nalo likaondoa ile sura ya Mungu. Halo? Namba 2, kuwa na mahusiano yako na Mungu yaimarike. Hivi ni vitu vya kufanyia kazi. Kuwa na mahusiano. Kwa nini ukiwa na mahusiano na binti unamuonea wivu asisimamishwe na mtu mwingine? Kwa nini ukiwa na mke wako unamuonea wivu? Maana yake yule mtu mna mahusiano. Kwa hiyo ukishaweka mahusiano na Kristo, na yeye anakuonea wivu. Hata shetani akitaka kukudaka hivi anakuonea wivu. Kwa sababu gani? Umeweka mahusiano. Weka mahusiano. Hivi ni vitu vya kufanyia kazi kwenye kuinua imani yako. Oi. Namba 3, kuwa na upendo. Kuwa na nini? Na upendo. Upendo ni kila kitu kwa Mungu. Anasema pasipo upendo haiwezi kumpendeza Mungu. Wathesalonike 5:14-15. Usilipe mabaya, uwe na upendo kwa watu wote. Warumi 14 mstari wa 10 mpaka 19. Kila mtu anatakiwa aoneshe upendo, hekima, kusamehe, kumpenda Kristo. Usiache mwenzako akaangamia kwenye dhambi. Mwambie jirani yako, usimwache mwenzako Akaangamia kwenye dhambi. Nadhani umemaliza kuandika. Hivi ni vitu vya kufanyia kazi. Hivi ni vitu vya kufanyia kazi kwenye maisha yako. Na ukivifanyia kazi hivi vitu, imani yako itaongezeka. Kumbuka tunaposema imani ni Mungu kuongezeka ndani yako. Na Mungu akiongezeka ndani yako, atakutofautisha maisha yako. Halo? Atakutofautisha. Mimi kuna watu nimecheza nao, lakini sasa hivi ukiwaangalia wanashika hadi mkongojo. Wengine wamekufa kabisa. Ukishika hivi vitu nilivyokufundisha, nikishika Kristo wokovu wa kweli, ukashika hivi vitu ukavifanyia kazi, ukasimama kwenye wokovu, hata shetani kukugusa ni gharama. Na hata akikugusa utakuwa na sauti ya Mungu jinsi ya kuvuka kwenye lile jaribu. Hautamwacha Mungu kwa sababu ya jaribu. Tusimame. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ningetamani sana kuomba na watu wa namna hii. Kuna watu kwenye maisha yao kuna jambo wamelikatia tamaa, hawana imani tena na huyo Yesu. Kuna watu walikuwa na imani na mtu, yaani ana imani na mtu, alipoona matatizo ya yule mtu yakamuondolea imani. Halo, imani. Kuna vitu vinaondoa imani kwa mtu, kuna vitu vinaondoa imani kwa watu, kuna vitu vinaondoa imani kwa Mungu. Na nimekwambia ukitaka imani yako iongezeke, uponyaji wako uendelee, kuwa kwenye mpango wa Mungu, kuwa kwenye mahusiano na Mungu. Uko mahali hapa unajua kabisa hujawahi kuokoka kabisa, hujawahi kumpa Yesu maisha. Tumeona hapa unapomkiri Yesu, unapookoka kwa Yesu, cha kwanza Mungu anaachilia amani. Halo? Kuna nafasi ambayo Mungu amekupa ya upendeleo. Jesus. Uliniona toka